Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya muda mzuri ambao ametupa tena. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema yake, kwa ajili ya ulinzi, kwa ajili ya afya alizotupa. Afya ambazo Mungu ametupa ni kwa neema. Amen. Tunapenda pia kuwakaribisha tena kwenye kipindi chetu cha leo cha Jumapili ya leo. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha kujifunza maneno ya Mungu. Mungu awabariki sana sana sana. Tunaomba kama mnaweza kushare, tutashukuru kama mtaweza kushare. Mungu awabariki sana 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 sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu ambaye ameweza kuingia katika kipindi hiki. Tunawapenda na tunaamini ya kwamba Bwana atakwenda kutuhudumia siku ya leo. Mungu wetu ni Mungu mwaminifu. Mungu wetu ni Mungu wa mipango. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Kwa hiyo tunaamini ya kwamba kila tunapoendelea kuishi, kuna vitu anaendelea kutufundisha ili tuweze kuukulia wokovu, ili tuweze kwenda ngazi nyingine katika maisha yetu ya kiroho. Na ninaamini ya kwamba siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu anakwenda kutupandisha viwango. Amen. Mungu awabariki sana. Karibuni sana kwenye kipindi chetu cha neno la Mungu. Amen. Mungu awabariki sana. Haleluya. Asante Mwokozi. Haleluya. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno la Mungu litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Vya dunia vitapita, mambo yote yatapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Ulimwengu utapita, teknolojia itapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Ujana wako utapita, umama wako utapita, ubaba wako utapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, mambo yote yatapita, lakini neno
litasimama.
Neno litasimama, neno litasimama,
mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Maisha yetu yatapita, oh, vyote vitapita, mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno la Mungu, neno litasimama. Neno la Jehova, neno litasimama.
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Oh, neno la Mungu, Neno la Yesu,
neno litasimama. neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Neno la Mungu la kushikilia, Neno la Mungu la kuliheshimu, neno la Mungu ni la kuliti, maana neno litasimama siku zote.
Neno litasimama.
Oh, siku zote.
Neno litasimama.
Neno
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Neno la Mungu Liliumba dunia.
Neno litasimama. Neno litasimama.
Lilikausha bahari ya Shamu.
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Neno linaponya moyo.
Neno litasimama.
Neno linaponya moyo.
Neno litasimama.
Afya.
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Neno laponya watoto.
Neno litasimama.
Neno laponya kanisa.
Neno litasimama.
Neno la Mungu,
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Oh, kwa neno lake Bwana Yesu alimuita Lazaro akamwambia atoke kaburini. Nasema neno litasimama, neno
Neno litasimama.
Neno la Mungu.
Neno litasimama.
Hallelujah.
Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Mimi nikiwa ninaumwa, hey, nasikiliza neno moja, anasema njooni kwangu nyote mnaosumbuka. Akinena neno moja maishani mwako, magonjwa yanakimbia jamani, mapepo yanakimbia, kwa kuwa neno linasimama. Neno,
Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama. Neno litasimama. Neno litasimama. Mambo yote yatapita, lakini neno litasimama.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Hallelujah. Tayari nausikia uwepo wa Mungu sasa.
Hallelujah.
Biblia inasema mnapompa Mungu utukufu, anaachilia uwezo wake na uwepo wake pale mlipo. Hallelujah.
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 Glory to God.
Yes, God.
Glory to the Most High God.
Yes, Lord.
Anastahili kuabudiwa, anastahili kutukuzwa.
Ndiyo Mungu wetu.
Anastahili kupewa sifa, anastahili kuinuliwa.
Kwa jina la Yesu.
Tunaliinua jina la Bwana.
Hallelujah.
Kwa maana ni jina lipitalo majina yote.
Yes, God. Ndio.
Kwa jina hili magonjwa yanakimbia.
Ndio.
Kwa jina hili mapepo yanaachilia watu.
Ndio.
Kwa jina hili, hallelujah, tunafunguliwa.
Hallelujah.
Kwa jina hili ni jina lililo kuu.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Anasema mwite Yesu. Ukiwa na shida mwite Yesu. Hallelujah.
Yes, God.
Umeugua mwite Yesu. Umeonewa mwite Yesu.
Yes, Ndio.
Una magonjwa mwite Yesu. Una matatizo mwite Yesu. Umwelewi mume mwite Yesu.
Jesus.
Mtoto amegeuka mwite Yesu.
Hallelujah.
Kazi inaleta shida mwite Yesu. Hallelujah.
Jesus.
Yes God, yes God.
Hallelujah.
Ana uwezo wa kubadilisha vitu overnight.
Yes, God. Come on.
Hallelujah.
Hallelujah.
Ana uwezo wa kubadilisha vitu overnight. Hallelujah.
Jesus.
Anaweza kubadilisha kinywa cha bosi wako.
My God.
Jana alikwambia hivi, leo ukitokea anakuambia kitu kingine. Kwa nini?
My God.
He has power in his hands. Hallelujah.
Hallelujah.
Somebody. Ana nguvu na uweza.
Glory to God.
Hallelujah.
Jesus.
Biblia inasema ya kwamba nguvu na uweza viko katika shoulder zake. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Mungu awabariki sana sana. Tunawapenda wote. God bless you.
Ndio.
Nimeanza kusikia uwepo wa Mungu.
Hallelujah.
Leo tutakwenda kuzungumza kuhusu moyo.
Ndio.
Moyo wa mwanadamu.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Neema ya Mungu ni kuu mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na Kushukuru na kuinulia mikono yangu juu. He, mikono ya nainua juu, mikono
yangu
haleluya,
nainua juu, ninakusifu
ninakusifu, na kushukuru
na kuinulia mikono yangu
Mwambie na moyo,
na moyo wangu
mimi Baba
nainua juu, na moyo wangu nainua juu,
na moyo, moyo ninakusifu,
ninakusifu na kushukuru na kuinulia moyo wangu juu.
na Haleluya, Hey, unaweza, unaweza e
Haleluya. Mwokozi, unaweza e Mwokozi.
Baba yetu na Mungu wetu, uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye hakuna Mungu kama wewe, kimbilio la wengi, furaha ya wengi, ushindi wa wengi.
Haleluya. Ndiyo Mungu wetu, ndiyo mfalme wetu, Ndiyo. Ndiyo
Tunalibariki jina lako asubuhi ya leo, tunalitukuza tukilinamia, tukisema wewe ni Mungu mkuu, ni Mungu uliyetamalaki.
kwa jina la Yesu.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe, uliumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoujaza ulimwengu ni mali yako.
Katika jina la Yesu. Ndiyo mfalme.
Biblia inasema ya kwamba ukamuumba mwanadamu ukamfinyanga kwa udongo, kisha ukapumulia pumzi yako akatokea mwanadamu.
Ndiyo. Ndiyo.
Ni Mungu mwenye uweza mwingi na mamlaka nyingi.
Ndiyo.
Hakuna aliyeweza mpaka sasa na teknolojia tuliyonayo, hakuna anayeweza kuushika moyo wa mwanadamu unapotaka kutoka.
Jesus. Jesus.
Hakuna anayeweza kutengeneza damu ya mwanadamu.
Jesus.
Kwa maana wewe ndiye uliyetengeneza damu ya mwanadamu, na wewe ndiye uliyetengeneza uzima wa mwanadamu.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaweza ukazungukwa na madaktari wengi, lakini ikifika siku ya kufa unakufa.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu moyo ni mali yako Bwana.
Yes, God.
Roho ni mali yako Jehova.
Yes, Lord.
Nasi tunakuinamia katika jina la Yesu, ukatuoshe na kututakasa kwa damu yako, tukijua kwamba sisi ni mali yako Bwana, tukijua kwamba sisi ni kazi ya mikono yako, nasi tunanyenyekea mbele ya mkono wako katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes, God. Jesus. Kwa jina la Yesu.
Tunaliitia jina lako na uweza wako sasa. Tunafunga na kuharibu kazi za shetani, tunavunja na kuharibu kazi za shetani, tunaenda kinyume na kila roho inayotupinga wakati huu, tusiweze kuyanena maneno yako kama vile tupasavyo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, we pray for your presence, oh God.
Kwa jina la Yesu Kristo.
We pray for the anointing upon our lives in the mighty name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Kwa maana umesema ya kwamba anointing ndio ina break the yoke in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Yes, God.
Tunaomba uwepo wako Bwana, sema na watu wako Jehova, kwa maana wewe ni Mungu uliye hai, tena ni Mungu wa uzima, tena ni Mungu unayependa watu wako, unayependa kuwaongoza watu wako, unayependa kuwalinda watu wako.
Yes, Lord. Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana.
Unasema wewe njia na kweli na uzima, hakuna njia nyingine isipokuwa wewe peke yako.
Ndiyo Mfalme.
Oh, we pray this morning that you show us the way, oh God, in the mighty name of Jesus.
Katika jina la Yesu. Yes, Lord. In the name of Jesus.
Let your glory shine upon our lives, oh God, in the name of Jesus.
Yes, God.
Father, we give you praise.
Hallelujah.
Father, we give you honor.
Yes, Lord. Yes, God.
Tunakurudishia sifa na utukufu kwa jina la Yesu.
Jesus. Jesus. Jesus.
Sharabando kosamaha.
Okataya mandarabo.
Shelegerabando rikababohosa.
Sela baba baba darabaya ba.
Katika jina la Yesu, tawala Bwana, tawala Mwokozi, tawala Simba wa Yuda, maana wewe ni simba.
In the name of Jesus. Hallelujah. Glory to Jesus. Yes, Lord.
Shetani ni mfano wa simba, ananguruma kama simba, lakini simba mwenyewe ni wewe.
Yes, God. Jesus. My God.
Pokea sifa na utukufu, tunaomba na kushukuru.
Pokea sifa, Yesu. Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus.
Haleluya. Mungu awabariki sana.
Glory to Jesus.
Tutakwenda kuongelea kuhusu moyo. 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 Biblia inaongea kuhusu linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Ndio.
Na anayesema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo ndio aliyekuumba wewe na mimi. Ndio aliyoiumba dunia. Anajua kama tukija duniani itabidi tuolewe, itabidi tupate watoto, itabidi tuwe na kazi tukiwa duniani. Anajua ya kwamba itabidi tujenge nyumba. Anajua kwamba itabidi tupate muda wa kupumzika. Lakini anasema linda sana moyo wako kuliko vyote unavyovilinda. Linda moyo kuliko unavyolinda mume. Linda moyo kuliko unavyolinda kazi yako.
Jesus.
Linda moyo kuliko unavyolinda mali yako. Linda moyo kuliko unavyolinda watoto wako.
Jesus. Jesus.
Linda moyo, linda moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Jesus.
Maana huko ndiko zinatoka chemchemi za uzima. Kwa nini Mungu anaongelea kuhusu moyo? Hallelujah, somebody.
Jesus.
Ya kwamba anapokuwa anakuokoa, anapokuwa anasema na wewe maneno yake, anachokitafuta ni moyo, sio mdomo wako.
My God.
Anatafuta kuubadilisha moyo. Unajua, unaweza kuwa unaongea na mtu na unataka kumconvince akubaliane na vitu vyako, na anaweza akakubaliana na vya kwako katika sura yake na mdomo wake, lakini kama hujaweza kumconvince moyo wake, hata ufanye nini.
Jesus. Ndio.
Ndio maana shetani huwa anapenda kubadilisha moyo wa mwanadamu. Haleluya. Bwana anasema kwamba nilikuumba, anasema shetani anamwambia Lucifer, nilikuumba kiumbe ambacho kilikuwa hakina uasi ndani yake. Nilipokuumba ulikuwa hauna uasi ndani yako, mpaka siku ile ambapo moyo wako uligeuka.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Haujawahi kumpenda mtu maishani mwako, unampenda kwa moyo wako wote, and then ukaenda sehemu yule mtu akaanza kuongelewa mabaya. By the time umeondoka hiyo sehemu, na yule mtu umemchukia.
Jesus.
Maneno yamebadilisha moyo wako.
Jesus.
Maneno yana uwezo wa kubadilisha njia zako. Maneno yana uwezo wa kubadilisha moyo wako. Ndio maana Biblia inasema imani huja kwa kusikia. Alafu ukishasikia nini? Unasikia neno la Mungu. Alafu neno la Mungu linabadilisha mtazamo wako. Lakini linaanza kubadilisha mtazamo wako kutoka moyoni.
My God.
Nikimfuata Yesu bila moyo, nitasubiri wengine wameondoka, nitatenda tena tu dhambi, alafu narudi kwa Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hajaingia moyoni. Anasema unipende kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa roho yako yote. Anaongea kuhusu moyo. Moyo una mambo mazito sana. Mtu anaweza kuwa anataka kukuua, lakini jambo lake liko moyoni. Na hapa anacheka na wewe vizuri sana, anaongea na wewe vizuri sana, lakini moyo wake hauko na wewe. Nilikuwa namwambia pastor siku moja, unajua sisi culture zetu za Kiafrika tuna culture ya heshima. Kwa hiyo mtu anaweza akadanganyika kwa heshima anayopewa kwa nje, akafikiri anaheshimiwa.
Kweli kabisa.
Watu wanaweza kwa kusengenya chumba cha pili,
Kweli.
alafu baada ya dakika 5 akaja akakupa kitu, anakupigia kabisa na goti. Alafu wewe unayepigiwa goti unasema naheshimiwa. Hivi unajua mwanadamu anaweza akakupigia goti kwa nje, ndani amesimama. Nitarudia tena. Mwanadamu anaweza akakupa kitu, akakupigia na goti kabisa, lakini moyoni amesimama. Lakini Biblia inasema kitu kimoja kizito sana. Mimi Mungu naangalia moyo. Hapo nyinyi wote hamwezi kuona. Mimi Mungu sasa, siku ya judgment from now, ninaangalia moyo. Hata ninapowajaji wanadamu, ninaangalia moyo. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God. Biblia inasema Moyo ni mdanganyifu sana. Moyo ni mdanganyifu sana. Na una ugonjwa, sio tu ni mdanganyifu, ndani yake kuna ugonjwa wa kufisha. Nani awezaye kuujua huu moyo? Nani awezaye kuugeuza huu moyo? Ni nani? Ni Mungu peke yake ambaye anaweza akaingia ndani ya moyo wako akasema, Biblia inasema akatenganisha nyama, nafsi, roho. Bwana asifiwe sana. Sasa aliyeumba moyo anatuambia jinsi ambavyo ilivyokuwa muhimu sana kuulinda moyo wako. Wakati nafanya study ya moyo, nilijifunza kwamba watu wa zamani kwenye Biblia, wakina Ibrahim, Pastor Donis, walikuwa wanakula vyakula, kwa cha kwanza walichokuwa wanaangalia ni afya ya moyo.
Kweli.
Na huu ni moyo wa kawaida.
Kweli.
Yaani wakati wa Biblia, si mnajua kwamba walipokuwa mwanzoni, walipokuwa wanatembea na Mungu, kulikuwa hakuna agano jipya. Kwa hiyo walikuwa wanasoma Zaburi, vitabu vya manabii pamoja na Torah. Kwa hiyo walifuata sheria ya Mungu kutokana na vile vitabu.
Mm. Mm.
Na Yesu mwenyewe alipokuja alikuwa anafuata vile vitabu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukisoma vile vitabu utakuta inaelezea kuhusu umuhimu wa kuwa mwangalifu na moyo.
Ndio.
Sasa Agano la Kale linaonyesha jinsi ambavyo hata vyakula walivyokuwa wanakula walikuwa wanaangalia kwanza moyo. Sisi watu wa sasa hivi wa kisasa huwa hatuangalii, tunakula vyakula vya moyo mpaka tukianza kupata shida ya moyo. Kwa hiyo kwa sasa hivi tunakula vyakula vya kuenjoy.
Kweli.
Bwana asifiwe sana. Unaona hiyo tofauti?
Hallelujah.
Wao walikula vyakula wakiangalia afya za mioyo yao. Na mtu yoyote anayekula chakula toka utoto wake mpaka ujana wake mpaka uzee wake anakuwa mwangalifu na vyakula vinavyodhuru moyo. Mungu anaweza akampa neema akakaa muda mrefu, akaishi maisha marefu, kwa sababu afya ya moyo ndio afya yako. Sasa maisha yetu yanaendelea kufupishwa duniani, Biblia inasema, lakini pia chakula tunachokila tukiwa vijana, tukiwa na nguvu, hatukufundishwa toka utotoni tule vyakula ambavyo vinatia moyo nguvu, vina strength your heart.
Kweli. Kweli.
Kwa hiyo ndio maana unakuta watu wengine anapenda kupikia mafuta ya avocado, mwingine anakuwa mwangalifu kwenye mafuta. Siku hizi tunaambiwa kabisa, au usitumie hayo mafuta, hayo mafuta yatakuletea shida ya moyo. Kwa nini? Kwa sababu tumejikuta watu wengi kuanzia 30s, miaka ya early 30s or late 30s, watu wanaanza kuumwa moyo.
Kweli kabisa.
Lakini ukiangalia pia in the natural, hatuli vyakula from the beginning kwa kuulinda moyo. Sasa twende katika roho. Kwa nini Bwana anasema kwamba linda sana moyo wako? Kwamba vitu vinavyokuja katika moyo wako, habari unazosikia zote zinakaa moyoni.
Jesus.
Mungu naye anasema give me your heart, nipe moyo wako. Shetani naye akitaka kuingia maishani mwako anataka naye aingie moyoni.
Jesus.
Kwa hiyo moyo ina vitu vingi ninavyovipenda. Watoto nilio wazaa na wenyewe wako moyoni mwangu.
Kweli.
Mume aliyenioa yuko moyoni mwangu.
Kweli.
Wazazi wangu wako moyoni mwangu.
Kweli.
Ndugu wako moyoni mwangu. Mungu naye yuko moyoni mwangu.
Kweli.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Sio watu wa Mungu mnanielewa.
Ndio.
Na huu moyo huu ndio utatufanya tuende motoni. Kuna mtu mnamwangalia tunasema huyu ana roho mbaya. Mlijuaje kama ana roho mbaya?
Jesus.
Na wala moyo wake hamuoni. Mungu akachagua kwenda kukaa kwenye kitu ambacho mwanadamu hakioni, Pastor Donis.
Jesus.
Sisi tunajenga nyumba, tunakaa ndani ya nyumba. Kwa hiyo watu wakija kwako wanajua address ya nyumba yako. Hallelujah. Mungu akachagua adresi yake yeye katika maisha yako ni moyo wako.
Jesus.
Ni moyo wako.
My God.
Moyo wako umejaa nini? Moyo wako una vitu gani? Baba yangu mimi wakati anaokoka, ngoja niwaambieni wokovu wa watu wa zamani, ndio maana walikuwa wameitwa wamechanganyikiwa. Wakati baba yangu mimi ameokoka, alichukua nguo zake zote akaenda kuzichoma.
Mm.
Hizi zote ni nguo za dhambi hizi. Tunaweza tukawaona kwamba hawa nao walikuwa too much. Lakini moyo ukichukuliwa, moyo wako ukichukuliwa na kitu, kila mtu atajua.
Jesus.
Msichana wako kama una mtoto wa kike akapata mwanaume akampenda sana, wazazi lazima mjue,
My God.
manake moyo wake utachukuliwa.
Ndio.
Alafu mtaona kama sasa huyu mtoto jamani, mbona hatukumbuki hata kama sisi tupo?
Ndio.
Kilichochukuliwa ni nini, Pastor?
Moyo.
Moyo. Moyo wako umechukuliwa na Mungu.
Jesus.
Na ndipo hapo ambapo siri nyingi Mungu anaziangalia, kwa sababu tunaposema tunampenda Mungu lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu.
Iko mbali na Mungu. Ndio.
Biblia inasema ya kwamba wananisifu kwa midomo yao, lakini mioyo yao jamani iko mbali na mimi.
Mungu tusaidie.
Haleluya.
Hallelujah.
Ni Wakristo wangapi leo sisi Wakristo tunasema ya kwamba tumempa Mungu mioyo yetu, lakini tukiangalia tunasema hapa tu. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Glory to Jesus.
Tusome Mithali 4 mstari wa 23.
Methali sura ya 4.
Hallelujah.
The book of Proverbs, chapter
4 verse 23.
4 verse 23. Nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Yalindayo.
Kwanza mpaka hapo. Hivi unajua ukisikia habari mbaya zimemtokea mume wako huwezi kulala.
Jesus.
Huwezi kulala. Ukisikia habari mbaya zimewatokea wazazi wako huwezi kulala.
Jesus.
Ukisikia habari mbaya zimewatokea watoto wako huwezi kulala.
Uweze.
Utaomba sana. Lakini wangapi ambao wakisikia, wakiamka asubuhi, they don't feel God. Hawamsikii Mungu kama vile ambavyo walikuwa wanamsikia.
Kweli.
Wanahangaika.
Kweli.
Huwa tunahangaika tukifeel tunataka kufukuzwa kazini.
Kweli kabisa.
Ukijua unataka kupoteza kazi, unachanganyikiwa.
Changanyikiwa kabisa.
Ukihisi umeibiwa, kwa wale wanakaa Europe huku Western countries, ukihisi umeibiwa ID, manake kale ka ID kale ndio moyo wako liko,
My God, my God. My kabisa.
unachanganyikiwa, unaamsha kila mtu, tutafute ID mpaka tuipate, tena kama uliipata kwa neema, kwa sababu moyo wako uko so attached na kile kitambulisho, moyo wako uko so attached na green card, moyo wako uko so attached na vitu vya thamani kwako.
Jesus. Kweli kabisa.
Lakini Mungu akaangalia moyo akasema, linda sana
Moyo wako.
moyo wako kuliko vyote vilindavyo.
Jesus.
Mwimbaji akasema, kesha sana ukiuombea huo moyo.
My God, my God, my God.
Ukesha ukifanya nini?
Ukiuombea moyo.
Huku unaulinda,
Jesus.
maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Huko ndo mimi naishi mwanangu Nnunu, huko ndiko ambapo mimi Mungu nakaa. Ndio maana tukiachwa na wanaotupenda tunapata depression.
Jesus.
Kwa nini? Kwa sababu sasa inabidi umtoe moyoni, na anapokuwa anatoka moyoni, anatoka anamegua megua huo moyo.
Ndio. My Jesus.
Kama leo tuna issues za kutrust, kuamini watu, kwa sababu tuliwaingiza watu moyoni, wakatubabua, wakatuumiza.
Ndio. My God, my God.
Kwa hiyo unajiambia kabisa, sitaki kuweka mtu mwingine moyoni.
Jesus.
Moyo. Lakini sasa huu moyo, mbona Mungu anasema una ugonjwa wa kufisha? Inasema ulinde moyo wako, kwa sababu hiyo moyo uko kwenye moyo wako ndio unaamua vitu vya maisha.
Ndio.
Chochote kilicho ndani ya moyo wako hatimaye kitajionyesha katika maisha yako ya kila siku.
Kweli kabisa.
Chochote kilicho ndani hatimaye kitajidhihirisha ambavyo watu watakiona.
Kweli kabisa.
Biblia inasema Bwana akamwambia Kaini, dhambi iko mlangoni,
My God.
inakutamani wewe.
Jesus.
Dhambi iko mlangoni, inakutamani wewe.
Ndio.
Uasi uko mlangoni, unakutamani wewe. Alafu Bwana, lakini unaipaswa kuishinda. Yeye hakupay attention. Kaini hakupay attention.
Kabisa.
Kama Mungu anaongea kitu kikubwa sana, kwamba akimuua ndugu yake ataishia kuwa mkimbizi,
Jesus.
atakuwa hana makao, atakuwa anakimbia kimbia. Hakuwa anajua. Mungu alikuwa anaulinda moyo wake.
Jesus. Ndio.
Yeye akasema, kwani mimi nimekuwa mlinzi wa ndugu yangu? Lakini Mungu alikuwa anajua huyu moyo wake umeanza kuwa mbaya. Mawazo tunayoyawaza kila siku yanaweka vitu ndani ya moyo.
My God.
Vitu unawawazia wenzio yanaweka vitu ndani ya moyo. Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Moyo unaweka vitu vya kishetani. Biblia inasema huko ndiko ambako inatoka wivu, magombano, ubaya, uchonganishi, roho mbaya
Jesus.
ndani ya moyo.
Ndio.
Kwa nini? Moyo ni mgonjwa.
Ni hatari.
Sasa ni nani ambaye anaweza akausafisha moyo ukawa mawazo unayoyawaza ni mawazo masafi? Na ukigundua umewaza wazo baya, unakemea katika jina la Yesu, get out.
Jesus.
Yesu akamwambia Peter, rudi nyuma shetani.
My God.
Peter alianza kuongea kinyume na moyo wa Mungu.
Ah.
Si mnajua kama moyo wa Mungu una matakwa juu ya maisha yako wewe?
Ah.
Usipoujua moyo wa Mungu utafanya matakwa mioyo ya watu.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Leo watumishi wa Mungu tunajikuta inabidi ufundishe kitu ambacho watu wanataka, na wakati mwingine sio moyo wa Mungu watu wanataka.
Ndio. Ndio.
Kwa nini tunajikuta tunashindwa kuunecha huu moyo ambao Mungu anataka? Tunataka kufanya mwili uwe comfortable. Kwa hiyo inabidi nihubiri injili nzuri ili Jumapili ijayo mje kanisani.
Mungu wangu.
Bwana asifiwe sana.
Jesus.
Kwa hiyo watu wengi wamepotea kwa sababu tumeshindwa kuwapa dawa ya moyo.
Hallelujah. Ndio.
Ndio maana wakati mwingine moyo ukileta shida unafanyiwa operation.
Jesus.
Daktari asemi, oh, unajua atablidi sana, unajua ataumia. Wanakuweka unalala kaputi, wanaingiza kisu, wanakata, wanaushona moyo.
Ndio. Ndio. My God.
Surgery. Mungu anasema kwamba mtairiwe mioyo yenu.
Ndio.
Nikakaa nikasema, Mungu wangu, sisi wote tunajua kama watoto wa kiume wanatairiwagwa, na kile kinachotairiwa Pastor Donis, kile kingozi huwa kinachukuliwa na kutupwa.
Mhm. Mhm. Na kutupwa.
Sasa Mungu anaposema ya kwamba mioyo yenu itairiwe, kuna vitu vinatakiwa vitoke katika mioyo, vitoke.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Tunafanana mioyo, mimi, baba yangu, mama yangu, tunafanana. Kwa nini? Kwa sababu ni damu.
Yesu tusaidie.
Kwa hiyo kama baba yako ana roho mbaya, utaikwepa roho mbaya, lakini ukifika miaka 40 unaona kuna roho mbaya, kwa sababu inafuata damu.
Ndio. My God.
Lakini Biblia inasema kwamba inabidi moyo utairiwe ili uweze kupenda mambo ya Mungu.
Yesu mtakatifu. God of mercy.
Kwa sababu mtoto wa kiume asipotairiwa, sikiliza Pastor Donis, kile kisehemu kinakuwa kinanuka.
Ndio. Ndio sana.
Sijui mnaelewa watu wa Mungu. Biblia inasema Mungu mwenyewe ndo alitoa akasema watoto wa kiume watairiwe.
Jesus. Ndio.
Na kuna kipindi Musa kidogo auawe na Mungu kwa sababu kulikuwa kuna mtu katikati yao alikuwa hajatairiwa. Yule mama akakumbuka akasema, mtumishi wa Mungu, tumtairi kwanza.
Yesu.
Hauwezi kuelewa mambo ya Mungu kama moyo wako haujatairiwa ukaingia upande wa Mungu.
Yesu. Yesu mtakatifu.
Tunamfuata Mungu wengi ndio, lakini Biblia inasema ile njia ni nyembamba, kwa sababu ile njia ili uweze kuingia lazima uielewe.
Ndio.
Watu wengi leo Lakini mioyo yetu iko mbali na Mungu. Tuna maneno mengi, tuna nyimbo nyingi, simu yako imejaa nyimbo.
Ndio. Jesus.
Simu zimejaa nyimbo. Kwa nini? Tunajitia moyo.
My God.
Eh? Unawajua waimbaji mbalimbali wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Unajua nyimbo mbalimbali za kuku calm down for a minute. Ni kama drugs. Unajua drugs, eh?
Jesus. Ndio.
Madawa kulevya. Wanatumia tu for a period of time. Mind inarudi vile vile. Kama alikuwa na mawazo yanarudi, ni kama pombe.
Jesus. Mungu.
Inakupa una relax for few minutes, lakini ikiisha unarudia pale pale.
Mungu.
Mioyo yetu isipokuwa converted, Biblia inasema kama ya watoto wadogo.
Jesus. Come on.
Mungu akakuongoza kama unavyomuongoza mtoto mdogo. Biblia inasema kwamba tusipobadilishwa mioyo ikawa kama ya watoto wadogo, hatuwezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yesu. Yesu.
Tunaweza kuwa tunajua masomo mengi sana. Tunaweza kuwa tunajua masomo mbalimbali, tunajua masomo kuhusu serikali ya kishetani, tunajua ya kwamba kuhusu mafundisho ya udongo, tunajua kuhusu mafundisho ya anointing, tunajua kuhusu kila somo unalijua, lakini kama moyo wako haujatahiriwa na Mungu mwenyewe, yaani Mungu mwenyewe akachukua kisu akakufanyia operation, akatoa lile gozi la juu, akaweka moyo wako ukawa unaweza kupokea kutoka kwake.
Mungu wangu. Ndio.
Unajua mtoto mchanga anapewa maziwa na mama yake, hawezi kupewa maziwa ya nyonyo na wamama tofauti, anapewa maziwa na mama yake.
Yesu.
Ndio maana mtoto akizaliwa tu anawekwa kifuani kwa mama yake kuweza kujua kwamba huyu ndio mama yako aliyokuzaa.
Mama yake. Hey.
Lakini sisi tunasema ya kwamba tunampenda Mungu, lakini tunanyonya maziwa tofauti tofauti.
Yes.
Kwa hiyo sasa hivi tumechanganyikiwa, hatujui hata Mungu wa kweli ni yupi.
Yesu. Hey.
Lakini ili uweze kutembea na Mungu lazima utairi moyo wako.
Jesus. My God, my God, my God, my God.
Akiutairi moyo wako, Biblia inasema kwamba walio wangu wanaijua sauti yangu, walio wangu wanaijua sauti yangu.
Hey.
Sauti nyingi zinaweza zikaongea, lakini ukasema no, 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 this is not God.
Hey, Jesus. Come on, mama.
Moyo, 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 moyo.
Yes.
Na kitu kimoja kinachofunua moyo ni mdomo.
Yes. Mdomo.
Mdomo ndo unatoa vitu vyote vilivyo ndani ya moyo wa mtu.
Yes.
Kuna baba mmoja alikuwa yuko New York, aliua. Serikali ya Marekani ikatafuta, haikujuaga nani alimuuaga yule mtoto.
Yes.
Yule baba alipofikia miaka around 90s, 80s hivi, I think 80s, miaka 80 na kitu, akawa anatembea tembea, akasema mimi sijaua, mimi sijaua. Anatembea yani amechanganyikiwa. Sasa unajua ukiwa mzee unaweza kuanza kuongeongea vitu. Mimi sijaua, mimi sijaua, mimi sijaua. Sasa unajua watu wa Marekani wako sensitive. Mtu akamuuliza hujamuua nani? Ah, mimi sijaua. Anasema mimi nimeua, mimi sijaua. Akaripoti tu polisi, kuna mtu hapa anasema hajaua, ameua.
Yes.
Polisi wakaja wakamkamata. Kitu alifanya miaka 40 iliyopita. Kwenda kumhoji, sasa kashazeeka, alijisemea kweli. Akavisema.
Jesus.
Nini? Moyo.
Moyo.
Moyo ndio unatuletea balaa duniani. Lakini twende sasa, kitu gani Mungu anakifanya kwako ili kuubadilisha moyo wako? Hauwezi kuwa na toba ya kweli hata ukifundishwa toba kiasi gani kama Mungu hajaugeuza moyo wako.
Come on. Jesus. Jesus.
Akiugeuza moyo wako, akautairi moyo wako, ukitubu unakuwa umetubu kweli.
Hey. Jesus.
Moyo wako ukiwa hujabadilika, leo utatubu, kesho utafanya.
My Jesus.
Mungu ana uwezo akiutairi moyo wako, pastor, anatoa the power of sin upon your life.
My God, my God, my God.
Una uwezo wa kusema no. Lakini many of us we don't have power over sin.
Jesus. Tusaidie Yesu.
Kwa hiyo unageuka tu huku na huku. Ah, nani atajua? Lakini moyo wako na Mungu vinajua.
Ndio.
Eh? Moyo wako na Mungu. Zamani ulikuwa ukifundishwa utumishi, Pastor Donis.
Mm?
Wanakufundisha usafi wa moyo.
Ndio.
Yaani wanakufundisha usafi wa moyo kabla hawajakufundisha kwamba ukiingia kwa Yesu utapata magari, utapata majumba, utapata wanashughulika na moyo wako.
Ndio.
Kwa sababu moyo wa mwanadamu ukatajirika kabla ya kumjua Mungu, huyo Mungu atadharauliwa kama kiatu.
Mungu wangu.
Wakongomani wanasema saa kiato dada.
Jesus.
Kiato.
Yesu.
Pastor, naomba umsendie fedha hiyo.
Okay.
Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio.
Moyo wa mwanadamu Ukafanikiwa kabla ya kumjua Mungu. Mungu atakuwa anaambiwa kaa chini, simama.
My God.
Yaani vitu vya ajabu ajabu. Kwa nini? Kwa sababu hatujui kwamba moyo wako, moyo wangu mimi unatakiwa kutahiriwa kwanza.
Ndio.
Kama tuna kiburi leo, kwa sababu mioyo yetu haijashughulikiwa vizuri na Mungu.
Ndio. Mungu atusaidie sana.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Pastor, can you come and add something?
Jesus. Ngoja nitumie fedha.
Hallelujah. Glory to God.
Hallelujah. Jesus.
Wangapi wanabarikiwa na ili neno la moyo? Linda sana moyo wako. Mungu anaposema linda sana moyo wako, anataka ulinde unajihuku na kina nani. Unajua Mungu ametuita tofauti tofauti. Kuna watu wengine ni wazuri sana kwenye kupika pilau, lakini sio wazuri kupika chapati. Ndani ya Mungu, Mungu hata katika watumishi ameweka watumishi kwa varieties.
Ndio.
Kuna watumishi wengine ni walimu, kuna wengine ni wainjilisti, kuna wengine ni manabii. Na katika ndani ya ualimu kuna aina tofauti tofauti ya ualimu. Na katika ndani ya uchungaji kuna aina tofauti tofauti ya uchungaji. Na katika manabii kuna aina tofauti tofauti ya manabii. Kuna manabii ambao wamepewa kazi ya kukusaidia kujua moyo wako.
Ndio.
Hospitalini madaktari, anaweza akawa daktari au fulani daktari. Tuna utaratibu wa kuuliza ni daktari wa nini? Ah, ni daktari wa moyo. Oh, okay. Ni daktari wa nini? Ah, ni daktari wa meno. Oh, okay. Daktari wa nini? Oh, ni daktari wa brains. Oh, okay. Daktari wa nini? Ni daktari wa watoto. Kwa hiyo unakuwa unajua huyu ni daktari wa watoto. Katika mwili wa Kristo kuna watu wameitwa kudigi vitu ambavyo wachungaji wengine hawawezi kuvidigi. Yaani kwa maana nyingine, kuna watumishi wa Mungu wameitwa kugusa vitu ambavyo wengine hawavigusi. Kwa hiyo hiyo aina ya watumishi wa Mungu wanakuwa na persecution kubwa, kwa sababu wanagusa vitu ambavyo wengine hawagusi na wanateswa kuliko wengine. Kwa hiyo unapokuwa unawasikiliza watumishi wa Mungu, listen to me very careful. Naendelea na moyo, sijatoka kwenye moyo. Unapokuwa unawasikiliza watumishi wa Mungu, lazima udiscern huyu ameitiwa nini huyu. Kuna mwingine ukimwangalia, yani huyu kila siku ukimwangalia lazima atudunge sindano. Ameitwa kwenye hilo eneo. Hospitali kuna kuwaga tuna watu ambao wanachoma tu sindano. Kwa wale ambao umewahi kupata watoto mkachoma epidural, kale kasindano kanachoma kwenye uti wa mgongo ili kufanya uwe namu, ujifungue bila maumivu. Ile sindano haichomwi na kila daktari. Ile sindano inachomwa na daktari maalum, anajua ni wapi achome usiparalyze. Kwa hiyo unapokuwa katika karibia unaenda chumba cha leba, wanamuita yule daktari anesthesia, something like that. Na yeye akija anashika mgongo wako, anapatafuta pale pa kuchoma. Kuna watumishi wa Mungu inabidi Mungu awainue waweze kuwatoa watu kwenye matope. Tena sio kuwatoa watu kwenye matope kwa kusema baby toka, unajua Mungu anakupenda, toka. Kumbe na siku moja ya kuishi. Wale ambao watakwambia get out from there, if you continue there you will die. Bwana asifiwe sana. Sijawahi kumuona mtu ambaye mtoto wake anacheza kwenye sehemu ya hatari, alafu anamwambia we Donis, usifanye hivyo, toka. Mko zoo, mlango wa zoo haujafungwa vizuri, simba anaweza akatoka, mtoto wako anauchezea tu ule mlango, unamwambia we John, Usifanye hivyo. Unajua John ataliwa na simba. Na asipoangalia yule simba akishamaliza kumla John atakula na wewe. Kwa sababu wewe kama mama inabidi umsaidie asiliwe na yule simba. Msipoangalia wote wawili mnaliwa. Sasa hatuwezi kuwa wanafunzi watumishi wote wa Mungu tunaongea kuhusu keki na mayai.
Jesus.
Keki na mayai. Keki na mayai. Keki na mayai. Candy pipi, keki na mayai. You know God loves you so much. Ina maana wewe inabidi mama yako awe anakukumbusha kila siku nakupenda, nakupenda, nakupenda. Mimi kwanza sikumbuki hata lini mama yangu alikuwa ananiambia I love you, I love you, I love you.
Jesus.
You unakuwa unajua mama na baba wananipenda. Kizazi sasa hivi unashinda unamwambia mtu I love you, I love you, I love you, I love you. Alafu tunamtreat Mungu very wrong. Kwa sababu Mungu naye inabidi awe anasema sema I love you, I love you, I love you, I love you, I love you. Mwisho unasahau wapi ni mipaka. Tunarudi kwenye moyo. Moyo wako lazima ubadilishwe.
Ndio.
Moyo wako lazima utairiwe. Na wewe inabidi uruhusu moyo wako kuwa hivyo. Utajuaje moyo wa mtu umebadilika? Kile kile alichokuwa anakipenda hakiongelei vizuri kama zamani. Moyo umebadilika. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wanaweza wakaniambia wana furaha ya wokovu kama ile siku ya kwanza walipookoka? Wachache sana. Kwa nini? Kwa sababu unapopewa moyo mpya na Mungu inabidi uulinde. Inabidi ufanye nini? Uulinde.
Ulinde.
Nani anaweza akaulinda moyo wako? Ni wewe peke yako. Ngoja tuende kwenye maandiko hapa. Haleluya. Moyo unalindwa. Moyo unatunzwa. Haleluya. Jeremia 17 mstari wa 10. Pastor, can you read quick? Jeremiah 17:10. Yeremia 17 mstari wa 10.
Jeremiah 17 verse number 10. Inasema hivi: mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Rudia tena. Sikilizeni ile andiko jamani.
Mimi Bwana nauchunguza moyo.
Aha. Siangalie maneno ya mdomo wako. Mimi Mungu nauchunguza moyo. Yaani kama huu ni moyo nauchunguza. Unajua kuchunguza kitu sio kukiangalia. Kufanya hivi. Na ugeuza geuza na kuuchunguza moyo.
My God.
Sio swala kusema tu kwamba mimi nimeokoka nampenda Yesu. Anauchunguza moyo wako.
Jesus.
Baada ya kuokoka, ni nini kinaendelea ndani ya moyo wako?
Mungu wangu.
Baada ya kumpenda Mungu, ni kitu gani kimejaa ndani ya moyo? Ndio maana ogopa mafundisho ya siku hizi ya kuambiwa ukija kwa Yesu anakupa majumba.
Ndio.
Ukija kwa Yesu anafanya nini? Utauseti moyo wako kusubiri nyumba, utashindwa kumpendeza Mungu.
Yesu wangu.
Na kabla hujapata ile nyumba unakufa motoni.
Yesu mtakatifu.
Kwa nini? Samuel ulidanganywa. Endelea pasi na hilo andiko.
Jesus.
Jesus.
Mstari wa 10.
Ndio baba.
Mimi Bwana nauchunguza moyo na vijaribu viuno, hata kumpa kila mtu kiasi cha njia zake, kiasi cha matunda ya matendo yake.
Ndio. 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 Aha. Mnasikia? Watu wa Mungu, mnasikia? Moyo wako lazima ulinde.
My God.
Mungu akikwambia, natoa mfano, mchungaji wako ni fulani.
Yesu wangu.
Mungu akiniambia, Nnunu, mchungaji wako, natoa mfano, ni Moses, natoa mfano,
Yesu wangu.
mchungaji Moses ndio mchungaji wako. Mungu ameniambia. Maana neno la Mungu sio neno la mwanadamu.
Anachunguza mioyo, amenichunguza, ameona mimi mchungaji naye anayenifaa ni mchungaji Moses.
Mungu wangu.
Wewe ukaenda sehemu, mimi Nunu nikaenda sehemu, mchungaji Moses anasemwa. Ninainua mfuto wangu, ninaenda nyumbani.
Jesus.
Nasema nainua nini? Kwa sababu haya yanaongelewa hapo hayanihusu.
My God.
Yule anayeongelewa mimi sasa ndo anatakiwa kuniongoza.
Yesu wangu, Yesu wangu.
Narudia tena, yule anayeongelewa ndo anatakiwa kunifikisha kule ambako mimi ninapaswa kufika.
My God, my God.
Hatujui the seriousness ya maisha yetu.
Jesus.
Hatujui the seriousness ya calling zetu.
Jesus.
Watu wanaweza kukugeuza geuza mpaka kugeuza geuza. Usikubali kugeuza geuzwa. Waliokuzunguka hawajui miito yao, wameitiwa nini.
Hey, my Jesus. Come on, mom.
Wewe umemwomba Mungu, Mungu akakupa mwanaume anakuoa, ni masikini. Unaenda kuambia ndugu zako sasa, yule hana hata gari, hata nyumba hana. Wewe unafikiri ndugu zako yule ndio ubavu wao?
Watamheshimu.
Wewe wakati Mungu anamuumba huyo John, wewe ndio ubavu wake. Kwa hiyo ndugu zako akikuchezea chezea ukashindwa kuingia kwenye ubavu ambao una fit kwako, watakulidi kwa James. Kule kwa James sasa utasikia habari itakapokuwa ngumu.
Maisha yako.
Kwa nini? Kwa sababu yule hakuumbwa kwa ajili yako.
Yesu wangu.
Bwana asifiwe sana.
Hallelujah.
Hatujui the seriousness ya kubadilishwa moyo na Mungu na kufuata vya Mungu.
Ndio. Jesus.
Anasema nitakupa moyo ambao utakuwa unafuata vitu vyangu. Hapo ndo sasa Mungu anaponimaliza. I will give you a heart that will obey my voice.
My Jesus.
You have a problem, una shida kila siku ya kutii sauti ya Mungu, check your heart.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Kila mtumishi wa Mungu akiongea, we lazima umkosoe, check your heart.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Kila mtu akipita mbele yako, we lazima una neno, a critical word, check your heart. I'm telling you, check your heart.
Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu.
Lakini nawaachia neno kwa kuambia hivi, kama hatutabadilishwa mioyo, hatuwezi kuona mbingu. Hizi ni shamra shamra tu za makanisani, tunarukaruka kule kanisani.
Jesus.
Zile ni shamra shamra tu za makanisani.
Jesus.
If your heart is not changed, kama moyo wako haujabadilishwa, hata kama unabebaga sanduku, kitunga cha sadaka. Si unajua unaweza kulala na mume wako, lakini kumbe umelala na mume wako mwili, kumbe akili yako kwa mwanaume mwingine.
Yesu, Yesu.
Ni wangapi wanajua vya namna hiyo?
Yesu wangu, Yesu.
Moyo wako unaweza kuwa kwingine. Wewe unafikiri unaochiti unafanyaje? Analala na mumewe pale, lakini akili zake ziko kwa chita.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Mungu anajua hiyo michezo kwamba tunaweza tukamchiti. Anajua. Anasema mimi nataka moyo wako. Sitaki maneno yako, sitaki nini. Kwa sababu nikishapata moyo wako tu, na wewe nimekupata. Nikipata moyo wako nitabadilisha maneno ya kinywa chako. Hallelujah. Pastor Donis, karibu, karibu.
Hallelujah. Jesus.
Glory to God.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Glory to Jesus.
Hallelujah. Tunawapenda watu wa Mungu, lazima tubadilike mioyo. Lazima tubadilishwe mioyo na Mungu. Tukibadilishwa mioyo tutaweza kutembea na Bwana. Tukibadilishwa mioyo tutakuwa mashahidi wa Yesu. Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema ya kwamba kanisa la mwanzo wanasema, oh, wale waliopindua ulimwengu wamefika mpaka huko.
Come on.
Wale walikuwa wamegeuzwa mioyo. Biblia inasema ndio maana pastor waliweza kufanya vitu shirika. Siku hizi hatuwezi kufanya vitu shirika.
Jesus.
Unajua kwa nini?
Jesus.
Watu wako selfish, mioyo haijabadilishwa.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Akija kanisani anawaza yeye tu kupona, hawazi wengine.
Mungu wangu.
Kwa hiyo la kwake likifanyikiwa haumuoni kwenye maombi. Kwa nini?
Kwisha.
Kwa sababu Mungu hashasolve la kwake.
Yesu wangu, Yesu.
Hatuna mioyo ya shirika.
Come on.
Hatuna mioyo ya mwingine aende mbele.
Come on.
Hatuna mioyo ya kuomba na kumtafuta Mungu kwa ajili ya mtu fulani.
Come on.
Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Samueli, nisitende dhambi ya kutokuwaombea wengine.
Yesu wangu.
Kumbe inaweza kuwa dhambi hata nisipokuwa nawaombea wengine.
Yesu wangu.
Haleluya.
Hallelujah.
Tubadilishe mioyo.
Jesus.
Tutairiwe mioyo yetu leo.
Jesus.
Ili Mungu anapokuwa anaongea, unajua Mungu anaongea.
Jesus.
Katika vitu vilivyonilinda maishani mwangu, Ni tairi ya moyo wangu.
Ndio.
Na hata ukiniuliza siwezi kueleza.
My God.
Lakini I have a tendency. Kama watu wengi wanaenda njia hii, lazima nikaombe.
Hey.
Pastor Nosi anajua.
Ndio.
Lazima niombe niseme, kwa nini wengi wanaenda huko?
Ndio.
Kwa sababu wengi mara nyingi ni kwa shetani.
Jesus.
Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani, na kuna ile njia ni pana iendayo upotevuni.
Ndio.
Wanapita wengi kwa sababu ni rahisi.
Come on. My God, my God.
Kule haui challenged.
Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Maamuzi unaoyafanya, angalia moyo wa Mungu unataka nini kwako.
Jesus.
Usipofanya maamuzi sawa sawa na moyo wa Mungu, mbeleni utajuta na kulia.
Shida.
Na wale wote waliokushauri ndio watakuona namba moja kucheka.
Jesus.
Umewahi kupata rafiki wewe mkao mnapendana sana, watu wakawa wanamshambulia huyo rafiki, wanamshambulia, siku akiwatenganisha wanawacheka. Tulimwambia sisi yule rafiki mbaya, kumbe huyo anasema tulimwambia sisi, yeye ndo aliyepeleka chachu.
Jesus.
Swala ni moyo,
Mungu wangu.
swala ni moyo, na tumefichwa kuona moyo, na anaoona moyo ni Mungu pekee.
Mungu wangu.
Kwa hiyo Mungu akikwambia kitu usibishe, kwa sababu tayari ameshakimbilia kule, amecheki moyo kule, amerudi kuambia, eh bwana, tulia, kule kuna uongo kule, njia ile usipite, kwa sababu mimi Mungu ninayechunguza mioyo nakwambia kule usiolewe, jasho litakutoka.
Jesus. Mungu wangu. Mungu wangu. Ndio.
Njia ile usipite, be careful. Eh?
My God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unakuwa unatembea na Mungu, usitumie tu akili zako mwenyewe.
Jesus.
Akili zina limitations ambazo Mungu ameweka.
Kabisa.
Biblia inasema upumbavu wa Mungu ndio akili yetu sisi. Yaani ukisikia mtu, huyu bwana ana akili sana, ndio upumbavu wa Mungu.
It's very serious.
Very serious. Amen.
Hallelujah.
Karibu Pastor Donis.
Ngoja tu nikupeleke haraka haraka bila kukuchukulia muda. Nawapenda, tunawapenda sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo. Challenge mbalimbali, lakini Mungu anaendelea kutusaidia, tunasonga mbele. Moyo wa mwanadamu, watu wa Mungu, kwa kushindwa kukaa na kuchunguza mioyo yetu, kabla ya kuchunguza moyo wa rafiki yako, kabla ya kuchunguza moyo wa mtu fulani, anza kwanza na moyo wako.
Kweli
Ondoa kwanza boriti kwenye jicho kabla
lako hujaenda uko
jicho la mwingine kutoa kibanzi.
kibanzi.
Tushughulike na mioyo yetu, watu wa Mungu. Tunaweza kuwa makanisani tunampenda Mungu, lakini mioyo haijatahiriwa. Kutahiri ni process. Unapelekwa hospitalini kwa watoto wa kiume, unapelekwa hospitalini, unalazwa kwenye meza, unaanza, daktari mtaalamu anaanza kukutahiri kidogo kidogo mpaka anamaliza.
Ndio.
Hakuna haraka haraka, lazima asikosee. Akikosea unaweza ukapata infection, akikosea unaweza ukapata shida, na anapokuwa amemaliza lazima akufunge vizuri na akupatie prescription namna ya kukitibu kidonda mpaka uweze kuwa vizuri. Mioyo yetu lazima kwanza tuichunguze.
Ndio baba.
Shida yetu tunahangaika na mioyo ya watu wengine kabla ya kuhangaika na mioyo yetu.
Watu, kweli kabisa.
Tuna hali mbaya sana.
Penda kusikiliza kule wanasema nini, kule wanasema nini.
Tuna hali mbaya sana.
Moyo wako wewe umeushughulikia.
Tunaweza kukutana na marafiki, tunakaa tunamzungumzia mtu mwingine, tunazungumzia familia ya mtu mwingine kama vile za kwetu ziko sawa. Tunakaa tunamzungumzia mume wa mtu mwingine, utadhani kwamba mume wako wewe yuko sawa sawa.
Ndio. Yuko ni kweli.
Tunakaa tunamtungua mke wa mtu mwingine, utadhani mke wako yuko sawa sawa.
Ndio.
Mungu asaidie mioyo yetu kwanza, tuanze kuishughulikia.
Ndio.
Jesus.
Ndio.
Nikupeleke taratibu kitabu cha Mathayo sura ya 18. Yesu anazungumza na wanafunzi wake. Wanakutana, wanamuuliza Yesu kuanzia mstari wa kwanza, wanamuuliza Yesu again, Matthew chapter 18. Wanamuuliza Yesu, wanasema hivi, ni nani aliye mkubwa sana katika ufalme wa Mungu? Who is the greatest in the kingdom of heaven? Yesu anawaangalia, anawaambia, akamchukua mtoto mdogo akamkalisha, akawaambia, msipobadilika, Kiingereza inasema hivi, if you are not converted and become like this little child, you will in no way inherit or enter the kingdom of heaven.
Jesus. Ndio. Ndio.
Msipoongoka, Kiswahili kinasema msipoongoka, Kiingereza inasema if you are not converted, kama haujabadilishwa. Kuconvert ni kubadilisha, na kuconvert huku, kama umesoma physics kidogo, kuna Heat conversion. Kuna convert, kuna conversion katika physics. Conversion ni process, ni hatua, ni process.
Mm.
Kiswahili si ni nini? Ni process.
Mm.
Lazima kuwa kuna namna ambayo una process, unapitia kwenye utaratibu wa kubadilika.
Unapitishwa. Mm.
If we are not converted and become.
Unapitishwa. Mm.
Kwa hiyo tusipobadilika halafu tukafanyika kuwa kama watoto, hatuwezi kuingia mbinguni.
Yes. Mm.
Hivi unajua namna ambavyo hilo tu peke yake ni neno kubwa sana.
Sana Pastor.
Tabia za mtoto mdogo.
Kweli.
Tuwe na tabia kama za mtoto mdogo.
Kweli.
Tuanze kama mtoto mdogo.
Mungu tusaidie.
Mtoto mdogo, bila kukuchukulia muda, mtoto mdogo tabia zake unazijua zilivyo.
Mm.
Wengi hatuwezi kuwa na moyo kama wa mtoto.
Kweli.
Hatuwezi kuwa na akili kama ya mtoto.
Mm.
Hatuwezi kuchukulia maumivu kama mtoto.
Ni kweli kabisa.
Mtoto anaumizwa dakika moja, dakika ya pili ameshaacha, ameshaliachilia, ameonyeshwa upendo, ameachilia.
Mm.
Huwezi kumkuta mtoto yuko anasengenya. Huwezi kumkuta mtoto anawaza uzinzi.
Ndio.
Huwezi kumkuta mtoto anawaza ulevi.
Mm.
Huwezi kumkuta mtoto anatembea na namna ya kuwafanyia ubaya watu.
Mm-hmm.
Moyo wa mtoto. Mtoto ni mfano ambao Yesu mwenyewe anautumia. Tusipobadilika tukawa kama watoto wadogo, hatuwezi kuingia mbinguni.
Jesus. Ndio.
Hivi unajua ni wangapi hatutaweza kuingia mbinguni kama hatuweki bidii kubadilika mioyo?
Ndio. Ndio, ndio Pastor.
Lazima moyo ubadilike.
Ndio.
Bwana akawa anazungumza na mimi.
Mm.
Anasema kwa sababu Mungu mwenyewe anaufahamu jinsi moyo ulivyo wa muhimu, na lazima azungumze na moyo wako ili kuweza kuzungumza na wewe.
Mm. Mm-hmm. Mm. Ndio.
Ndani ya moyo ndipo mahali ambapo Mungu anaweza akafanya deposits, anaweza akaingiza vitu vyake.
Yes, yes, yes.
Kumbe hata shetani naye alilijua hilo, anajua umuhimu wa moyo, na yeye huwa anauwinda moyo,
Mm. Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
anauwinda moyo. Sasa Bwana akaniambia leo asubuhi, akasema hivi, unafahamu aina gani za silaha ambazo ni nzuri sana shetani anazipenda kushughulikia moyo?
Mm. Jesus.
Kwa hiyo akili ya kawaida ikaanza kunipeleka kwenye aina za silaha ambazo nchi kubwa kubwa wanazo. Nisikilize kwa makini, na ukiweza kushare naomba ushare.
Jesus.
Pastor Nnunu,
Amen. Amen. Mm.
nikashituka.
Mm.
Nchi kama hii wana silaha mbalimbali, wanataja listi kubwa ya silaha, lakini moja ya silaha ambayo nataka nigusie kama mbili hivi, moja
Mm. Ndio. Mm.
is biological.
My goodness.
Wanakurushia kitu kinaleta magonjwa,
Mm-hmm. Mungu wangu.
kinaleta matatizo.
Yesu.
Wengine wanaweza kupata ulemavu, unapata magonjwa, na hilo linaweza likapigwa afu watu wakaondoka wakakaa mbali, haupigwi risasi nyingine tena, hausumbuliwi. Leo tunasumbuliwa na corona, lakini ukichunguza kama unafuatilia, corona ni kitu kimetengenezwa mpaka watu wanaogopa kusema kimetokea wapi, lakini kimeanzia China.
Kweli kabisa. Mm. Mm.
Mchina ametulia tu.
My goodness.
He's not moving no soldier. Hakuna askari hata mmoja yuko anatembezwa sasa hizi, hakuna vifaru. Tayari corona imeshasambaa, watu wanakufa, sio mchezo.
Tunatetemeka, tunatetemeka.
Corona ikakuingia inafanya kazi yake ambayo sio mchezo.
Mm.
Ziko corona za kiroho ndugu yangu, viko vijidudu virus wa kiroho ambao wakikuingia kwenye moyo utamshangaa mtu tabia zake, utamshangaa mtu maneno anayoongea, utamshangaa mtu maamuzi yake, utamshangaa mtu roho anayokuwa nayo.
Mungu wangu. Kwa jina la Yesu. Ay, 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 ay. Jesus. Mungu wangu. Jesus.
Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu shetani amefanikisha kuingiza virus, kuingiza mdudu kwenye moyo.
Powerful.
Kwa hiyo lazima tufanye bidii ya kulinda mioyo. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo. Linda sana moyo. Hakuna kitu hatari.
Mm.
Yesu anazungumza kitabu cha Luka, anaongea na wanafunzi wake, anawaambia jihadharini na chachu ya Mafarisayo.
Mm. Mm. Mm.
Na hiyo ni kwa sababu aliwachunguza Mafarisayo na Masadukayo, akaona namna ambavyo wana chachu moja hatari sana. Akaona hawa
Hatari.
chachu inatoka kwenye mdomo, hawa ni hatari sana. Akawaambia, aliwaambia mara mbili, akawaambia jihadharini sana na chachu ya Mafarisayo. Watu wa Mungu, hivi unajua moja ya weapon, ya silaha za shetani ni maneno ya chachu,
It's true.
ambayo kuna maneno mengine likiingia kwenye sikio lako, hata kama ni muombaji wa namna gani, hata kama wewe ni muombaji wa namna gani, ukiruhusu tu likapita hapa, una kazi ya kulitoa lisikusumbue.
Virus sio tayari, virus. Kweli kabisa. Ni silaha. Unakuja kuibuka baada ya mwaka mzima.
Ni silaha.
Kuna vitu ukipigwa navyo, hata kama uko kiroho kiasi gani, itachukua mwaka mzima kurudi pale ulipokuwa.
Mungu wangu, Mungu wangu, Jesus, mama, mama,
I've been there. Unatwangwa na kitu.
Yesu tusaidie,
I'm telling you, hata kama ni wa kiroho kiasi gani, unatulia kwanza kusema naomba unisaidie Yesu.
Yesu tusaidie. Nakwambia anaijua hiyo silaha.
Kabisa.
Kwa hiyo lazima, na shetani huwa anatafuta tu, akilipata tu sikio lako akadondosha virus, anaondoka zake, hata kama ilikuwa ni sekunde hii, sekunde hii.
Kwisha. Si ni sumu.
Yesu anawaonya wanafunzi wake, jamani, wanafunzi wangu, jamani, ninawaomba mjihadhari na chachu ya Mafarisayo. Hawa ni hatari sana. Ni wangapi leo tunajilinda na kusikiliza?
Jamani.
Hivi unajua makanisani wako watu tunapenda kusikiliza habari. Yaani tunapenda kusikia habari, halafu bahati mbaya tulikuwa tuna tabia kusema kwamba wanawake bwana, wanawake yani wana maneno, wanawake bwana yani wana umbea. Siku hizi umbea haijalishi mwanamume, yani kuna wanaume wanapenda kusikia habari. Anaweza akakaa chumbani huku anasikilizia barazani wasichana wanawake wanaongea nini. Tabia ya maneno ni hatari sana,
It's true.
na tusipojua kujilinda na midomo, kujilinda na kuongea vitu, kuchunguza unasema nini kwa mwenzako, kupanda chachu. Chachu ndiyo inayobomoa kanisa, chachu ndiyo inayobomoa ndoa za watu, chachu ndiyo inayobomoa mahusiano ya watu, chachu inafanya watu wanafukuzwa makazini, chachu inasababisha watu wanaachana, chachu inaleta ugomvi kati ya mama na mzazi, mama na mtoto, chachu inaleta magomvi kati ya mchungaji na mshirika, chachu inaleta shida kati ya mchungaji na kondoo.
Uhusiano.
Yesu anawaonya wanafunzi wake. Hata leo lazima tulishikilie hilo onyo la Yesu, tulishikilie hilo onyo, tuangalie mioyo yetu, tulinde masikio yetu.
Biblia inasema linda sana moyo wako kuliko vyote uvilindavyo.
Go ahead. My God. Jesus.
Alafu anasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu.
My God. Watamuona Mungu. Yesu wangu.
Hauwezi kulinda moyo wako kama unapenda maneno.
Huwezi kulinda kama unapenda maneno.
Huwezi, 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 huwezi kulinda moyo, huwezi kulinda moyo wako kama wewe ni mtu ambaye unapenda sana maneno.
My Jesus. Mungu wangu.
Unachunguza kila kitu, unapenda.
Imagine. Imagine.
Huwezi kuishi na moyo safi.
Mungu tusaidie.
I went through some things in my life.
Mungu tusaidie.
Nikamwambia Pastor Donis, mtu yoyote mwenye maneno, kama ni kweli au ni uongo, sitaki.
Sitaki.
Kama Mungu hataniokoa kwa hiyo unaotaka kuniambia, forget it.
Hey, Jesus. Come on. My God, my God.
I will die like other people.
Jesus. Mungu tusaidie.
Kwa sababu wakati mwingine tayari umebomoka moyo, mtu anakuja kukuongezea ili ubomoke zaidi, ili iweje?
Ndio. Ndio.
I don't want it.
Jesus.
Kama hautalinda sikio lako, I'm telling you, hutaweza kufulfill the plan of God. Kwa sababu hata unapokuwa unataka kufanya kitu ambacho Mungu amekwambia ufanye, ukasikiliza maneno, huwezi kufanya.
Kabisa. Kabisa. Kuisha kazi.
Huwezi. Atakuletea opinion hii, atakuletea opinion. Kwa sababu watu wanaweza akakushauri wewe ndoa yako uivunje, ya kwake inaungua.
Ndio.
Ndo shida ya wanadamu.
Imagine.
Mwanadamu anaweza kusema achana mume wako wewe, anakufanyia yote, kumbe ya kwake halali chumbani.
Ndio.
Yeye analala sebuleni, mwingine analala huko, lakini ya kwake hatusemi.
Ndio.
My
No kukuonyesha kama wewe uko kwenye situation mbaya sana ya kwake.
Jesus.
I'm telling you, usipojua kuulinda moyo wako
Yesu wangu. Yesu wangu.
utakuja siku moja kupiga watoto wako, kumbe hakufanyaga. Hicho ulichoambiwa mtoto amesingiziwa.
Mungu wangu. Ndio. Mungu wangu.
Wakakuharibia uhusiano na mtoto wako uliomzaa, tumbo lako wewe mwenyewe.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Wako kule wao wanashangilia,
Mungu wangu, Mungu wangu.
watoto wao wanafanya mashenzi na hawasemi.
Ndio. Jesus.
Kutwa anakuambia kuhusu mtoto wako. Ili ni kwa ajili ya mtu unayesikiza kwenye Facebook Live.
My God, my God, my God.
Be careful. Ndugu zako wanapokuja kila wakati kuambia mtoto wako afanya hivi, mtoto wako afanya hivi.
Ndio.
Waulize nyewe wako wamefanya nini?
Come on. Come on.
Unajua ameambiwa hivi, ameambiwa hivi, ameambiwa hivi.
Hey.
Swali ni kwamba alivyokuwa anaambiwa yeye alisemaje?
Jesus. My God, my God, my God. Jesus.
Don't come to me all the time. Wamesema hivi kuhusu wewe Pastor Nnunu, wamesema hivi wewe ulisemaje?
Ndio. Jesus.
Wanamuongeleaga mamako mzazi.
Hey.
Eh? Unajua hatujafikia sehemu ambayo tukamjua Mungu sisi.
Mungu wangu.
Ninamlinda Mungu aliye ndani yangu.
Jesus.
Wewe unanipenda kwa sababu ya Mungu aliye ndani yangu.
Come on.
Huyu Mungu akiniacha na wewe utanidrop kama dirty shirt.
Ndio.
So I have to keep my genuinity. Siku moja nilikuwa naomba. Unajua Bwana akasema nini? Wale wanaolinda moyo safi, wanaotembea na mimi ni mabikira wangu.
Yesu wangu. Yesu, Yesu, Yesu.
Unasikia neno hilo?
Yesu wangu.
Ni nini?
Mabikira.
Mabikira wangu.
My God, my God.
Mimi Mungu nina uwezo wa kuweka vitu ndani yao.
Hey, Jesus.
Mungu hawezi kuweka vitu ndani yako kama wewe masikio yako yako everywhere.
My Jesus.
Eh? Wengine kama tungekuwa tunafungua masikio yetu everywhere, hata hapa tulipo tusingefika.
Kabisa.
Tusingefika. Utafikaje?
Kabisa.
Kwa sababu shetani hawezi kukubali uwe kile kitu ambacho Mungu anataka.
Hawezi.
Hawezi. Anakupigia makofi. Kwa nini akupigie makofi?
Hawezi. Who do you think you are?
Ili uende ukamdestroy.
Ndio.
Anything. And shetani akijua kama wewe ni silaha ya Mungu ya kumpiga, anakuzuia kwanza toka kuzaliwa kwako.
Come on. Come on. Come on.
Kutakuwa na vipingamizi tu, vipingamizi, vipingamizi, vipingamizi. Wewe lazima uniambie, you know what? Lolote na liwe. Mimi nimejiambia lolote na liwe. Wale materrorist wale, vitu wanavifanya ni unusual.
Ndio.
Mtu anajiunguza kwenye moto.
Ndio.
Mtu anajirusha sio vitu gani. Sisi wa Kristo we are not ready. Kwa hiyo masikio yetu ni junkyard.
Ndio. My Jesus.
Junkyard, si ni junkyard, unajua junkyard?
Yeah.
Trash bin.
Pakutupa uchafu.
Pa kutupia uchafu.
Jalalani.
Jalala, ndio masikio yetu ni majalala. Kila mtu anasema chochote anataka kusema. You won't say anything you want to say to me.
My goodness.
I will shut you down.
Lazima piga mstari.
I will shut you down. Kwa sababu alafu usipokuwa hivyo hauwezi kuwa ngangari kwa Bwana wewe, huwezi.
Jesus. Huwezi.
Lazima wakati mwingine ukubali ndugu zako wa walk away, ubaki peke yako.
Come on.
Ukitaka kutembea na Mungu lazima ufikie sehemu ambayo nikiwa peke yangu, nikiwa na nyinyi ni sawa, lakini I have to do the will of the Father.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Kwa sababu kama ulimwengu wa leo una mapepo na nguvu za giza, kama utajilegeza huwezi.
Sio mchezo. My God.
Hivi unajua kuna watu wengine hawajamtumikia Mungu kwa sababu ya watoto wao waliowazaa.
Imagine.
Kila ikifika kwenye kumtumikia Mungu, yeye anawaza watoto wake. Kila ikifika kwenye kumtumikia anamwaza mumewe.
Jesus. Yes.
Unajua mimi nikitaka kumtumikia Mungu, familia ya mume wangu itasema familia ya mume wako ndio iliyokuweka mjini.
Jesus.
Sijui labda mimi niko tofauti na wengine, lakini lazima utie nia, moyo wako utakaswe na familia yako ijue.
Lazima.
Wakianza kuongea tu vitu visivyoeleweka, wanakuona unasimama unaondoka, kwa sababu nilicho nacho sikupata bure.
Lazima. Lazima. Ndio.
Nilimtafuta Mungu sana. Hauwezi kuja wewe tu leo unanipenda kwa dakika mbili, unataka kunimwagia vyako, nikiondoka anointing yote imeisha.
Kuisha kazi.
Haiwezekani. Mimi nimezaliwa kwa ajili ya purpose.
Ndio.
Hallelujah. Biblia inasema kwamba Joseph akataka kumwacha Miriam baada ya Miriam kupata ujauzito. Juzi nilikuwa nafanya study kuangalia mama yake Yesu alipata mimba akiwa na umri gani.
Ndio.
Nikatetemeka. Alipata mimba Pastor Donis akiwa na miaka kuanzia 12 mpaka 15.
Ndio.
Kuanzia 12 mpaka 15.
Ndio.
Hapo ndipo Miriam aliconceive,
Alipata ujauzito.
alipata ujauzito wa Yesu. Kwa hiyo mchumba wake Joseph, Biblia inasema nini Pastor Donis? Biblia inasema kwamba
Akazimia moyoni.
akaazimia moyoni kumwacha. Akaazimia wapi?
Moyoni.
Mambo yanaanzia.
Moyoni.
Akaazimia moyoni kumwacha kwa siri ili asimwaibishe.
Kwa siri. Ehe.
Unaona righteousness, uhaki wa Mungu.
Ukiwa ni mtakatifu wa Bwana, huvurugi mambo.
My God, my God, my God, my Jesus.
Hata kama kwako wewe ni haki, hujui. Yule alikuwa anazimia kumwacha kwa siri, alikuwa na hofu.
Mungu tusaidie.
What about kama hii mimba kweli huyu mtoto anaposema kwamba labda kweli ni ya Mungu?
Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Maana yake anasema alienda tu sehemu akatamiwa akapata mimba.
Kwanza mama hapo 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 akaazimia kumwacha kwa siri moyoni, lakini kwa siri ili asinini,
Ndio. Asimchafue pasta.
asimchafu, asimwaibishe.
Kwanza asiuawe, kwa sababu ilikuwa wakati huo ukiwa na mimba unapigwa mawe unakufa. Alijua huyu naweza nikamuua.
Moyo wa righteous person, moyo wa mtakatifu wa Bwana, moyo usiowaza kuchafua.
Hey! Jesus.
Sisi sasa ukitaka kumwacha mtu for any reasons, atasikia habari yake, utamchafua vibaya sana.
Ay, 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 ay. Mpaka auawe. Ni kama hakuwahi kufanya nothing kwenye maisha yako.
Mioyo yetu, mioyo.
Ni hatari sana.
Jipime hivi wewe leo ukimwacha yule kijana, hivi leo ukiliacha lile kanisa, hivi leo ukiacha ile familia pale ulipokuwa umeolewa, ukiwacha ile familia, utakwenda kuongea nini?
Jesus. Hakuna mema. Hakuna mema uliyoyaona.
Mungu wangu, Mungu wangu, moyo.
Biblia inasema kwamba,
My God, my God. You need to share, you need to share. Kama haujashare kwenye Facebook yako, lazima ushare. Na kama hujashare kwenye magroups, tunahitaji sana ushare kwenye groups zako. Share kwenye groups, muna magroup mbalimbali. Share ni ujumbe ambao lazima kanisa liusikie. Masikio yanayofanya kazi na moyo. Sumu zinazosumbua masikio zinakwenda kusumbua moyo. Endelea mama.
kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba akaazimia kumwacha kwa siri.
Jesus.
Nisikizeni kwa makini sana, I'm going somewhere.
Ndio.
Basi aliofanya vile, alipolala usiku, Bwana akamtokea kupitia ndoto. Akamwambia usimwache huyu mwanamke kwa sababu ujauzito wake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini umchukue muondoke.
Ndio. Roho Mtakatifu. Ndio.
Biblia inasema akamchukua wakaondoka. Biblia inasema kwamba akazaa mtoto. Nisikizeni kwa makini sana watu wa Mungu.
Ndio.
Sikio lako la ndani lisikie.
Kabisa.
Sasa alipozaa mtoto, Biblia inasema kwamba akaambiwa kwamba ampeleke Misri kwa sababu Herode anatafuta kumuua yule mtoto.
Ndio.
Aliambiwa tena kwenye ndoto.
Ndio.
Pati ambayo hatuambiwi ni kwamba baada ya Yesu kuzaliwa alianza kuwa na wadogo zake. Yaani Miriam alizaa watoto wengine. James alizaa na Joseph. Alafu kwenye Biblia kuna kipindi Pastor Joseph alikuwa aongelewi tena.
Ndio.
Joseph alikuwa aongelewi tena kwa sababu Miriam alikuwa mjane. Joseph alifariki. Kwa hiyo Miriam Pastor, mamake Yesu, alianza kuwalea watoto kama a single parent.
Ndio. Oh.
Hiyo ndio part ambayo hatujui.
Yes, Lord.
Akawalea wale watoto kama single parent.
Parent. Yes, Lord.
Listen. Wale watoto walikuwa wamegawanyika.
Ndio.
Mmoja amezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, hao wengine wamezaliwa na Joseph.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ndani ya nyumba ya Miriam kulikuwa na mgawanyiko ambao hatuuongelei.
Come on. My God. Jesus.
Huyu mwingine ni uzao wa Roho Mtakatifu, hawa wengine ni uzao wa natural.
Ndio. My God, my God, my God.
Kwa hiyo hawa wengine walikuwa wanamwambia wewe na wewe unajifanyaga sana.
Jesus.
Mama ndio aliyetamiwa na Roho.
Mungu wangu.
Kwa hiyo mama anajua tofauti ya watoto hawa na watoto hawa.
Ndio. Ndio.
Jamani, mnanisikia?
Jesus.
Mama ndio anajua tofauti ya watoto hawa na mtoto Yesu.
Ni kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hawa walikuwa na jinsi ya kumpinga Yesu kwa sababu Yesu hakuwa nomo.
Jesus. Ndio, ndio, ndio.
Sasa pasta walivyoendelea, siku moja akaenda hekaluni akiwa na miaka 12. Miaka 12 kwenda juu ina mambo. Manake na Mariam naye alipata mimba kwenye umri huo. Pastor Donis akaenda hekaluni, baba na mama wakaanza kumtafuta wampate. Walipompata akasema, wewe mbona uliondoka bila kutuambia? Akasema ilinipasa kuwa nyumbani kwa baba yangu.
Ilinipasa nyumbani mwa Bwana, eh?
Mtoto anaanza kumconfuse na mama sasa.
My God, my God.
Mtoto anaanza kufanya nini? Na mama.
Kumchanganya na mama.
Yaani hapa ndio nyumbani kwa baba yako. Mimi ndio niliyekuzaa.
Jesus. Jesus.
Lakini Miriam alitulia kwanza. Alafu muujiza wa kwanza aliwaambia watu kila atakachokisema huyu fanyeni.
Kila atakachokisema.
Alielewa ile nguvu iliyokuwa ndani ya yule mtoto.
My Jesus.
Wakati hao watoto wengine walikuwa wanampinga Yesu.
My God, my God, my God.
Kwa hiyo Miriam alikaa katikati, ana calm down hizi jamii mbili, lakini wametoka kwenye tumbo lake yeye mwenyewe.
Ndio. My Jesus.
Hiyo ndio part ambayo hatuambiwi.
Jesus, Jesus.
Biblia inasema walivyomkamata Yesu wakampiga wakamuua.
Wakamweka msalabani. Ndivyo hawa ndugu zake walikuwa converted baada ya Yesu kufufuka.
Yes, yes.
Yesu asingefufuka, hawa wasingeamini kama huyu ni mwana wa Mungu, maana wewe ni mwana wa mama yetu, wewe ndio mzaliwa wa kwanza, kifungua mimba cha mama yetu.
Yes, wangu. Yes, wangu. My God. Yes, tusaidie. My goodness.
Hallelujah.
Hallelujah. Glory to God.
Biblia inasema na Yesu naye, Pastor Donis, wakati anafariki, unajua kama hakuwaambia ndugu zake wamtunze mama yake, hakuwaambia.
Ndio. Nakuambia.
Alimwambia Yohana, umtunze mama yangu.
Ni kweli. Ni kweli.
Alimwambia aliyetahiriwa moyo kama yeye.
Jesus. Jesus.
Basi nafikiri tumeenda muda mrefu sana.
Tumeenda tumalize sehemu hiyo ya mwisho.
Hallelujah.
Hallelujah.
Vita unapopitia wewe sio wa kwanza.
Jesus.
Miriam alipitia hivyo vita. Alikuwa na camp mbili ndani ya nyumba yake, lakini aliweza kuwasogeza mbele za Mungu.
Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Biblia inasema kwa ajili ya Yesu alipofufuka, hao walikuwa converted kwamba kaka yetu alikuwa ni mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba James, half brother of Jesus. James anaitwa nini kwa Kiswahili? Yakobo.
Yakobo ya.
Yakobo. Na yeye aliuawa kwa ajili ya Yesu. Lakini alikuwa converted baada ya kuona makuu ya Yesu.
Ndio.
Usikubali kuyaona makuu ya Yesu ukayazoea. Don't be familiar with the things of God.
My goodness.
Don't become familiar with the things of God.
Jesus.
Amen. Kwa hiyo nikutie moyo, muombe Mungu moyo mpya.
Hallelujah.
Alafu kemea mawazo mabaya. Mawazo mabaya yana create vitu. Fukuza mawazo mabaya.
My Jesus.
Hallelujah. Niumbie moyo safi. Daudi akasema, niumbie moyo safi. Nimeweka neno lako ndani yangu nisikutende dhambi. Hallelujah.
Hallelujah.
Mungu awabariki, tunawapenda sana. Tutakwenda kuwaombea, tutakwenda kuwapa sala ya toba wale wanaopenda kumpa Yesu maisha yao, and then tutakwenda kuwaombea wote kwa ujumla. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.
Niseme haya maneno kabla hatujaomba.
Ndio Bwana. Asante.
Biblia inasema ndani ya moyo wa mwanadamu hutoka mambo mabaya. Alafu anaanza kuyataja. Uasherati, uzinzi, anayataja. Ubaya, anayataja. Moyo wako na moyo wangu usipotahiriwa, usipokuwa converted, usipobadilishwa, hata tuwe tunashinda kanisani, hata tuwe tunalala kanisani, kama hatufanyi bidii mioyo yetu ibadilike, yale maovu ambayo yanatoka kwenye moyo yatakuwa yanatafuta hali ya hewa, kwa sababu kuna vitu vingine huwa vinatoka ndani ya mtu kutegemea na hali ya hewa, kutegemea ameguswa wapi, kutegemeana amepewa nini, kutegemeana ana kitu gani, kutegemeana ana tamaa ya kitu gani. Nikawa najifunza kuhusu nguvu ya tamaa. Ni hatari sana. Moyo wa mwanadamu una tabia ambazo usipobadilika, usipokuwa converted, usipotahiriwa, zile tabia ambazo ziko ndani ya moyo kwa asili zinajitokeza kutegemeana na mazingira, kutegemeana umekutana na kitu gani. Mtu mwingine anaweza kuwa na hamu sana ya mafanikio, siku akiona pesa na namna ya kupiga kona, akaona namna ya kudanganya, maana ana hamu sana ya kuwa tajiri. Tena wakati mwingine ni hamu ya kushindana, ni hamu ya kutaka kushindana na watu wengine. Unataka utajiri au unataka mafanikio, unataka jambo zuri kwa kushindana na watu wengine. Tayari hiyo tamaa ni tamaa mbaya. Kuna tamaa nzuri na mbaya. Ziko tabia zingine sio tamaa, zenyewe zinaangalia unapenda nini. Ndio kazi ambayo shetani huwa anaifanya. Anakaa na kutuchunguza kwa muda sana, aone vitabia vyetu. Watu wa Mungu, kanisa la Mungu, tufanyie kazi tabia zetu, tufanyie kazi tabia zetu, tubadilike tabia zetu, na ni kujaa Roho wa Mungu na kulisoma neno.
Kweli kabisa.
Mungu aweze kubadilisha mioyo yetu.
Mungu aweze sio kutakasa peke yake, lakini pia kuitahiri mioyo yetu. Mioyo yetu iweze kubadilika. Tufanye bidii ya kuwa converted. It's a process. To be converted is a process.
Jesus.
To be converted, for your heart to be converted is a process. And you have, first of all, Yesu anasema, yeye atakaye kunifuata.
Mm.
Namba moja, ajikane mwenyewe.
Jesus.
Namba mbili, achukue msalaba ajitwike.
Mm.
Tatu, ndipo anifuate. Hizo ni hatua. Hatua ya kwanza ni kujikana. Ni kiasi gani umejikana?
Mm.
Ni kiasi gani umejikana? Uko tayari kwa lolote liwe, kwa sababu unamtaka Mungu, kwa sababu unataka kujaa Roho wa Mungu, kwa sababu unataka kumsogelea Mungu, kwa sababu unataka kuwa rafiki wa Mungu, kwa sababu unataka kufurahisha moyo wa Mungu, kwa sababu unataka Mungu akutumie, kwa sababu unataka Mungu akufurahie kama alivyomfurahia Ayubu.
Mm. Jesus. Ndio.
Anamuona shetani, anamwambia shetani, anamwambia, anasema umemuona mtumishi wangu Ayubu.
Mtumishi wangu.
Mungu anatafuta watu ambao anaweza akajisifia.
Mungu wangu.
Lakini akiliangalia kanisa la leo, sijui wako wangapi ambao Mungu anaweza akajisifia.
Ni kweli.
Tamani Mungu ajisifie kwa ajili yako.
Kweli.
Tamani Mungu ajisifu kwa ajili yako. Tuzitengeneze tabia zetu. Tutamani Mungu ajisifu kwa ajili yetu. Tutengeneze tabia zetu. Tubadilike watu wa Mungu. Tuokolewe kweli kweli. Achana na ulokole wa kisasa. Tuachane na ulokole wa kisasa. Tufuate ulokole wa Biblia.
Kweli kabisa.
Tubadilishe mioyo yetu.
Ni kweli.
Yeye atakaye kunifuata lazima ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake ajitwike, na ndipo anifuate.
Ndio. Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Tujikane watu wa Mungu.
Ndio.
Kujikana ni maumivu.
Kweli kabisa.
Huwezi kuwa Mkristo unaopenda raha.
Ni kweli.
Hauwezi kuwa Mkristo unataka kukaa mahali ambapo kuna raha peke yake.
Ni kweli.
Lazima tujikane. Lazima tujikane mambo mengi. Tujue hata kuomba. Watu wa Kristo leo kuomba ni kazi.
Kweli.
Tufanye bidii, tuwe waombaji. Tujikane ni kujikana. Kuomba ni kujikana.
Ndio.
Sio jambo la rahisi. Usipojikana utakuwa unafanya maombi ya kuomba pale kwenye chakula.
Mm.
Baba, chakula hiki kibariki kwa jina la Yesu, amen. Asubuhi unakimbia kazini sekunde mbili. Baba, naondoka kwenda kazini, naomba unitangulie katika jina la Yesu, amen. Yatabakia hayo maombi ya hivyo tu. Na shetani hata kuruhusu ujikane. Lazima ufike mahali unajipatia kwamba nitaomba mara tatu kwa siku.
Kujikana ni vita.
Nitaomba mara tatu kwa siku. Kujikana ni mbinde.
Ni vita. Ni vita.
Lazima upambane.
Kabisa.
My God, my God.
Kabisa.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Halafu uende na sehemu ya pili, uchukue msalaba wa kwako ujitwike. Ukisikia neno msalaba, siku zote msalaba ni mahali pa kufanya nini? Kusulubiwa. Ukisikia msalaba ni mahali pa kufanya nini?
Kusulubiwa.
Kusulubiwa. Chukua msalaba wako na utaka. Hakikisha tu sio msalaba mfupi mfupi, una rangi nzuri, umependeza pendeza, msalaba ambao kidogo watu wakiuona wanasema kale kamsalaba kazuri, sio kazito sana, sio yani ni ka gold wewe. Chukua msalaba wa kwako ambao utatumiwa kusulubiwa kwa ajili ya Kristo,
Jesus.
ambao utakuwa tayari kusulubiwa kwa ajili ya Kristo.
Mm.
Bwana atakufurahia sana. Bwana atanifurahia sana. Kama ni mara ya kwanza unasikia ujumbe huu
Mm.
na unapenda kubadilika, najua umeokoka, lakini ukiuangalia wokovu wako unaona kama hujaridhika nao. Tuna watu wengi sana ambao waliokoka alafu wakaingia makanisa wakakuta hawaridhiki na namna ambavyo wokovu unaokwenda. Mwingine aliokoka muda mrefu lakini akafika mahali fulani anajikuta kama hawezi kuomba vizuri, anajisikia kama hawezi kububujika vizuri.
Mgumu.
Kuna watu bwana wanampenda Mungu. Kuna watu wanampenda Mungu bwana. Akianza kusikia kama hagusi moyo wa Mungu anapoomba, akianza kusikia yuko mkavu, hakubali.
Kabisa.
Anataka mniombee, jamani mniombee, sisikii ile raha nikitaka kuomba. Jamani watu wa Mungu, kama unajisikia umekwama mahali, umedumaa mahali, umepoteza network ya Mungu, unataka tena kuanza upya na Yesu, tunataka tuombe na wewe.
Mm.
Lakini kama pia wewe unataka kuokoka, Umejaribu kuwa mtu wa kanisa na mtu wa dini na kuimba kwaya, lakini hujaokoka, na leo unagundua kwamba kwa kweli lazima niokoke. Ndoa ina matatizo, afya ina matatizo, familia ina matatizo, watoto wanasumbuka, hawana mtu wa kuwaombea, huwezi kuwaombea, hujakaa mahali pazuri kiroho, umechoka, unataka Mungu. Tutakwenda kuomba na wewe. Na wewe ambaye unataka tu kutubu dhambi, maana kutubu ni saa zote, unataka kuwa na moyo safi. Hebu tuombe maombi haya ili tuweze kumsogelea Mungu.
Yes, God.
Tamka maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako leo.
Bwana Yesu, ninakuja kwako leo.
Mimi mwenye dhambi, nimetenda dhambi sana, nimekuhuzunisha sana, nimekutenda dhambi sana, lakini leo nataka kuanza upya.
Mimi mwenye dhambi, nimetenda dhambi sana, nimekuhuzunisha sana, nimekutenda dhambi sana, lakini leo nataka kuanza upya.
Leo nataka kuanza upya.
Leo nataka kuanza upya.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba unisamehe makosa yangu.
Ninaomba unisamehe dhambi zangu, ninaomba unisamehe makosa yangu.
Tangu leo ninatubu kila dhambi, dhambi za rohoni, dhambi za mwilini na dhambi za aina zote.
Tangu leo ninatubu kila dhambi, dhambi za rohoni, dhambi za mwilini na dhambi za aina zote.
Naomba unitakase na damu yako, niondolee dhambi zangu, nisafishe moyo wangu.
Naomba unitakase na damu yako, niondolee dhambi zangu, nisafishe moyo wangu, ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Ingia ndani ya moyo wangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Tangu leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Tangu leo ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Ninaomba Yesu ukae moyoni mwangu, kaa nami, kaa nami, kaa rohoni mwangu, kaa ndani yangu, fanya makao ndani ya moyo wangu.
Ninaomba Yesu ukae moyoni mwangu, kaa nami, kaa nami, kaa rohoni mwangu, kaa ndani yangu, fanya makao ndani ya moyo wangu.
Tangu leo niwe mali yako, unitawale.
Tangu leo niwe mali yako, unitawale.
Tawala moyo wangu, tawala akili yangu, tawala macho yangu, tawala masikio yangu, tawala tabia zangu, tawala mwenendo wangu, katika jina la Yesu.
Tawala moyo wangu, tawala akili yangu, tawala macho yangu, tawala masikio yangu, tawala tabia zangu, tawala mwenendo wangu. Katika jina la Yesu.
Najiangushia mikononi mwako, ninajiangushia mikononi mwako.
Najiangushia mikononi mwako, najiangushia mikononi mwako Bwana.
Nimechoka, nimechoka.
Nimechoka, nimechoka.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Yesu nisaidie, Yesu nisaidie, Yesu niokoe, Yesu niokoe, Yesu niokoe.
Ninatubu leo, ni katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Natubu leo katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu usiyeshindwa na jambo, mikononi mwako tunawakabidhi watu hawa Baba, katika jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Mfalme, ndiyo kimbilio, ndiyo Bwana, kwa jina la Yesu.
Umeyasikia maombi yao, umeiangalia mioyo yao, wewe unaichunguza moyo, umeona namna ambavyo wamechoka, wanakuhitaji wewe, wanataka kuanza upya na wewe, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu. Ndiyo Mfalme, ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Walio na magonjwa waponye, o Jehova, watakase mioyo yao kwa jina la Yesu. Wenye shida na ndoa, wenye shida na familia zao, wenye shida makazini, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa jina la Yesu waguse, kwa jina la Yesu watakase, kwa jina la Yesu waponye magonjwa, kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo Bwana, ndiyo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu na kwa moto, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, kwa jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Haleluya.
Tunakupenda Bwana, tunakutukuza mfalme wa utukufu wote.
Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi.
Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.
Asante Mtakatifu, wewe ni Mungu mkuu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Amen, amen. Mungu akubariki sana.
Yes.
Na wewe ambaye unapenda kumtolea Mungu sadaka, wewe ambaye unapenda kumtolea Mungu sadaka yako, usiache kumtolea Mungu sadaka yako.
Hallelujah. Yes, Jesus.
Sadaka ni sehemu ya ibada, sadaka ni sehemu ya ibada. Tutaweka hapo namba ya kutoa sadaka yako. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa Cash App au kwa PayPal. Nimpatie nafasi Pastor Nnunu akusemesha maneno mawili matatu wakati tunakuandikia namba hayo.
Haleluya. Mungu awabariki sana. Tumefurahi kupata nafasi hiyo kuwa pamoja nanyi, kuabudu pamoja nanyi. Kwa kweli hili somo la moyo hili Ni somo ambayo mimi binafsi nimenibariki sana, kwa sababu ninaona jinsi ambavyo linaendelea kubadilisha mtazamo wangu.
Ndio. Ndio.
Ninaendelea kuona jinsi ambavyo moyo ni kitu sensitive sana, na kutumia moyo unachagua marafiki.
Kweli kabisa. Ndio.
Ili swala la marafiki ni kitu cha muhimu sana kuwa mwangalifu nacho sana sana.
Kweli kabisa.
Watu wengi leo wamedhurika kwa sababu ya watu ambao waliwakaribisha katika maisha yao.
Ndio.
Tarudia tena, mambo mengi magumu au mabaya yamewapata watu ni kupitia watu ambao tuliwakaribisha kwenye maisha yetu, wakataka kupoteza mwelekeo wetu, wakataka kupoteza value zetu, wakatuchafua character wise, eh?
Ndio. Kweli kabisa. Kweli kabisa. Kweli kabisa.
Kwa hiyo hili jambo la moyo ni jambo la muhimu sana. Usimuite kila mtu rafiki yako. Be careful.
Jesus.
Everybody is my friend, my friend, my friend. To be a friend. Mungu alisema Ibrahim is my friend. Unaona Mungu anaita everybody friend.
My God.
Kwenye Biblia nzima. Unamwona Mungu yuko ana zile, eh? David is a man after my own heart.
Jesus.
Unaona Mungu anatoa anaelezea specific vitu fulani kwa watu fulani. Kwa hiyo unapokuwa unalinda moyo, be careful. Kuna mtu mwingine kila rafiki wa rafiki zake na kila rafiki wa marafiki zake na yeye ni rafiki yake. Huwa naangaliaga Facebook, huwa nacheka kweli. Facebook ina mambo. Mtu anaweza akanipenda mimi akaomba marafiki urafiki kwa kila rafiki wa Pastor Nnunu na yeye akawa rafiki yake, lakini nyuma ya mgongo wa Pastor Nnunu.
My God.
Natoa mfano. Kwa hiyo tuna connect na watu wengi, which is not bad, but we have to be careful.
Mioyo.
Haiwezekani kuwa everybody is your friend.
Kweli kabisa.
Linda moyo wako.
Jesus.
Tulinde conversation. Conversation, little conversation. Maneno tu haya tunaongea ongea na watu, we have to be careful.
Kweli kabisa.
Hakuna mtu anayeongea na wewe alafu haweki kitu ndani yako.
Kweli kabisa.
Haiwezekani. Haiwezekani wewe na mwanaume asiache maji maji ndani yako. Haiwezekani.
Jesus.
Words ni mbegu.
Jesus.
Words ni mbegu.
My God.
Haiwezekani wewe una mess up na wanaume wasikuachie kitu.
Jesus.
Haiwezekani. Kwa hiyo maneno tunayoyasikiliza, tuna, you know, natia mwana washauri. Maneno unayosikiliza, be very careful.
Very careful.
Maneno unaambiwa kuhusu mume wako, be careful. Eh? Be extreme careful.
Kweli kabisa.
Be careful unapoletewa maneno ya your loved ones, watu unaowapenda, be very careful. Unapoletewa maneno ya watu ambao Mungu amekuunganisha nao, be extreme careful. Be extreme careful.
Jesus.
Mtu anaweza akakuletea habari ukamwambia, bwana, you know what, wewe unamjua Jeni kwa namna hiyo. Mi Jeni simjui kwa namna hiyo.
Ndio.
Mi namjua Jeni wa this version.
Ndio.
Kwa nini Mungu anaangalia moyo? Linda sana moyo wako kuliko vyote. Kesha ukiuombea moyo wako.
Kesha sana.
Kesha ukiombea moyo.
Kweli kabisa.
Eh? Kuna watu wengine wana maneno mazuri ya hapa, ndugu zanguni.
Hatari sana.
Wanaongea na wewe tu hivyo, lakini haujui vitu wanafanya nyuma ya mgongo.
Hatari sana.
Na hatuwezi kuacha kukumbushana kuhusu moyo.
Ndio.
Moyo is everything.
Kweli kabisa.
Unaweza ukabadilishwa moyo wako overnight. Overnight ukasahau wema ambao mtu amekutendea, ukasahau vitu ambavyo mtu amekupa, ukasahau huyo anayekuambia hajawahi kupata handkerchief.
Kasahau kabisa. Kweli kabisa.
Handkerchief, handkerchief hajawahi kupatia.
Kweli kabisa.
Hajawahi kushinda na wewe kwenye tabu yako. Unawaacha watu wa maana, unahangaika na watu wenye maneno ambao hawana mbele wala hawana nyuma.
Mungu atusaidie sana.
Mungu atusaidie sana na Mungu atusimamishe katika nafasi zetu.
Kweli kabisa.
Mungu awabariki sana. Tutaonana na nyinyi Tuesday, Jumanne.
Tunawapenda sana sana sana. Mungu awabariki.
Tutaendelea kuwa na kipindi chetu Jumanne.
Tuliwamisi sana, tulipotea kidogo, lakini tunaendelea mbele.
Yes. Yes.
Tulichukua mapumziko kidogo tu, lakini tunaendelea mbele na Mungu awabariki. Usiache kutuombea, kazi ya Mungu inaendelea.
Amen. Amen.
Muwe na siku njema.
Amen.
Tutaonana tena kipindi kijacho. Usiache kushare kama hujashare kwenye Facebook yako, kama hujashare kwenye magroups ulionayo, please please usiache kushare.
Amen.
Unaweza ukashare hata mara tatu, mara nne. Ni ujumbe wa leo ambao ni vizuri uwafikie watu. Mungu awabariki sana. Muwe na siku njema. Bye bye.
Amen. Amen.
Amen. Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Nitamkapo jina hilo, ngome nyingine sina. Amen, amen.
Nataka kuwasalimia watu wawili watatu labda.
Hallelujah. What? Oh, okay. Mungu awabariki sana watu wa Mungu. Frank Moshi, Mungu akubariki mama. Mama Jenny, Mungu akubariki sana jamani, tumewamisi.
Ndio.
Da Feza. Viwe kuwa tena mama. Sikukuona kule mwanzo, ulikuwa wapi mama? Mungu akubariki, Mungu akubariki sana sana. Da Aline, Mungu akubariki sana. Aline Neema, Mungu akubariki sana. Egidia, Sister Egidia, God bless you. Amen, amen. Salome Mgaya, God bless you my sister. Mungu akubariki sana. Nimekumisi, sijakuona kwa muda. Geno Kangala, Mungu akubariki. Gladys Mlacha, Elder Gladys, God bless you. Mami Materesi, Mungu amekutendea mema, Mungu akubariki.
Kweli.
Francisca Minja, God bless you mama.
Kweli.
Amen, amen. Doris Kobero, God bless you. Sifuni Samueli, Mungu akubariki. Lembo, brother Lembo, God bless you. Dafroza mama, Mungu akubariki. Tunawapenda sana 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 sana. Amen, amen. Jesus, Jesus. Yes, God. God bless you. Tunawapenda jamani. Bye bye.